Haleluya. Bwana asifiwe. Hebu mshike jirani yako mkono, mwambie karibu tena nyumbani mwa Bwana siku hii ya pekee na ya tofauti. Haleluya. Wangapi ambao wana amani na wanamfurahia Mungu wao wangeweza wakamshangilia Jehova kwa matendo haya makuu tunapofika karibu na mwisho kabisa wa mwaka huu, tunapokaribia pia na Krismasi. Yeye ni Bwana ambaye ametupendelea. Hebu inua mikono yako, mpigie heshima na utukufu na makofi ya shangwe. Haleluya! Ni siku ya pekee sana ambayo Mungu ameiweka katika maisha yetu, na nitaomba asubuhi ya leo nisome mistari michache ambayo inatuongoza. Nitasoma katika kitabu cha Mwanzo, lakini pia mlango ule wa kwanza mstari wa pili ambao tumekuwa nao pia jana. Kuna jambo la msingi hapo la kuangalia, lakini pia nitasoma kitabu cha Zaburi ya kwanza mlango Zaburi ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu, na nitasoma Injili ya Yohana mlango wa 15 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Sasa nisome Mwanzo pale mwisho mlango wa pili, Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa pili pale mwishoni anaposema roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa Mungu. Zaburi ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Na mimi nitasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Heri mtu yule, kwa Biblia ya Kiingereza inasema blessed a man. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama. Ile heri pale kwa Kiingereza ni blessed. Haleluya. Mstari wa pili, mstari wa tatu, mstari wa pili. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. License, permission. Haleluya, kibali. Sijui kama ninaongea na watu hapa ambao ni wachapakazi wanaoniambia, mchungaji, tuna license ya kibiblia, kila ulitendalo litafanikiwa. Hebu mshike jirani yako mkono, mwambie kila ulitendalo litafanikiwa, ikiwa ni mjini au ni vijijini, ikiwa ni asubuhi au ni jioni, ikiwa ni nyakati za mvua au nyakati za jua, ikiwa ni jangwani, popote pale, kila ulitendalo litafanikiwa. Pigie Jehova makofi ya shangwe. Haleluya. Alafu nataka kusoma injili hiyo ya Yohana mlango wa 15 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Injili ya Yohana mlango wa 15 mstari wa kwanza mpaka wa 8, Biblia inasema hivi: mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lizaalo huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa likiwa peke yake, Lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika na ninyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya lolote.
Lakini hicho kipindi ni kipindi cha kuatamia.
Kama Biblia hiyo ni ya kwako, unaweza ukapigilia mstari hiyo message ni ya muhimu sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Ombeni mtakalo lolote nanyi mtatendewa. Kila mlifanyalo litafanikiwa, na kila muombalo mtatendewa. Hivyo utukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Amen. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ni heshima kuitwa watoto wako, na hivi ndivyo tulivyo. Jehova, umetukirimia katikati ya mataifa, ukatuchagua sisi. Ni kwa rehema na huruma na fadhili zako zisizokoma katika maisha yetu, e Mungu uliye mfalme. Na mimi ninakusihi ukapata kusema nasi asubuhi ya leo. Tunanyamazisha kila roho itokayo kuzimu na kila hila ya mpinga Kristo na kila nafsi inayopiga kelele kwa habari ya uasi ikanyamaze kimya kwa damu ya Yesu Kristo inenayo mema. Baba, libariki kanisa, libariki neno lako asubuhi ya leo, na useme na mioyo yetu, na sisi tuko hapa kusikia kutoka kwako, kwa jina la Yesu, amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Oh, kama tunataka kumpigia yeye makofi, anadumu katika kuaminiwa. Fadhili zake ni za milele, uaminifu wake ni wa milele, heshima ni ya kwake. Inua mikono yako mpigie Jehova, piga kama mbao, makofi ya shangwe. Haleluya! Yeye ni Bwana. Biblia inasema kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Haleluya. Na kama yeye amekuachia pumzi mpaka leo, ana upendeleo wa kipekee katika maisha yako. Ndugu zangu wapendwa, tumekuwa na ujumbe huu kila siku itwapo leo, Mungu na kazi. Na tuna neno kuu ambalo tunalo na tumeenda nalo, neno kuu la semina yetu, Yohana mlango wa 5 mstari wa 17. Biblia inasema, Baba yangu anatenda kazi hata sasa, mimi nami ninatenda kazi. My Father is working until now and myself I'm working. Baba yangu anatenda kazi hata sasa na mimi ninatenda kazi. Jana tuliangalia juu ya utulivu. Tulikuwa tunatembea katika utulivu. Tukasema wapo watu ambao hawana utulivu, lakini kama unataka kufanya kitu lazima uwe na utulivu. Nilipokuwa ninajenga, namuomba Mungu anisaidie niweze kujenga nyumba, nilitafuta room moja ya maana sana. Hata architect wangu nilimwambia nataka uniwekee room ambayo ni silent room, thinking room, ambayo nikifika hapo sihitaji kuwa na simu wala sihitaji mwingiliano wa watoto. When ninapofika hapo I have to think. Hallelujah. Nahitaji utulivu na nahitaji kufikiri, na hapo ndipo ambapo Mungu anasema nami. Ukisikia nikifundisha, nikihubiri, hapo ndipo ambapo pana utulivu wa Jehova. Hallelujah. Sasa mtu ili aweze kufanya kitu anahitaji kufikiri. Na jana tuliombea pia watu wachache ambao wakati mwingine una majeraha ya nafsi kwa sababu kuna kitu ambacho ulishindwa kufikiri, yani ulishindwa kutulia, ulifanya bila utulivu, Na wakati mwingine ikakuletea shida. Asubuhi hii tuliangalia jana pia tuliangalia namna ambavyo Roho wa Mungu alitulia juu ya uso wa maji na kutulia hata katika majaribu au katika mapito ambayo tunapita. Leo tuna hatua ya kitheolojia kwenye semina hii ya Mungu na kazi. Tuna neno hapo moja tu nalotaka kufundisha asubuhi ya leo, kuatamia. Na hili ndio neno la kitheolojia lenye tafsiri katika lugha ya Kiebrania linalosema merachephet, yani ni kama tafsiri ndogo ya Kiingereza inayosema incubation. Merachephet ambayo kwa lugha ya Kiebrania inamaanisha kuatamia. Ukisoma kwenye Biblia za Kiingereza utakuta pameandikwa pale kwenye ule mstari anasema Roho wa Mungu akatulia juu ya uso wa maji. Utakuta tafsiri nyingine ya Kiingereza ikisema the Spirit of God is moved, was moved. Alitembea au alimove au alikava. Lakini pale kwenye tafsiri ya Kiebrania ndipo tunapopata neno halisi. Katika Kiebrania pamoja na Kigiriki tunapata neno halisi ya kwamba Roho Mtakatifu alipotulia au Roho wa Mungu alipotulia juu ya uso wa maji, tunafananisha na kuku anapoatamia mayai yake kabla ya kutotoa vifaranga, ndipo tunapopata the idea of incubation. Haleluya! Na tunapozungumza juu ya kuatamia, kitu cha kwanza ambacho Roho wa Mungu alikifanya ni kuyatamia uso wa dunia iliyokuwa emptiness, darkness, iliyokuwa imejawa ukiwa, utupu pamoja na giza ambalo lilikuwa limefunika. Pamoja na huo utupu, Roho ya Mungu iliatamia huo utupu. Najua leo ninaongea neno la kitheolojia sana, na pengine unaweza usinielewe kirahisi, lakini hapo baadaye utanielewa sawa sawa. Haleluya! Kwa nini kuatamia? Kuna kipindi ambacho kiuchumi ni kipindi cha kuatamia. Hata kama ukiandika proposal kwenye baadhi ya makampuni ambayo yanakopesha, sio kila benki, lakini kunakuwa na kipindi cha kuatamia ambacho kitaaluma au kiuchumi wenyewe wanakiita ni grace period, mahali ambapo unatazamia kwanza uhakikishe hiyo organization au hiyo kampuni au hiyo mradi unaweza ukamove na kujitegemea wenyewe. Lakini pia kipindi cha kuatamia ni kipindi ambacho bado unauona utupu uko hapo, bado unaona ukiwa uko hapo, bado unaona yale mapengo, ule utupu bado uko hapo. Lakini hicho kipindi ni kipindi cha kuatamia. Sasa Biblia inasema Roho wa Mungu, Roho ya Mungu ilipokuja ilifunika au ikatamia juu ya utupu. Na kile ambacho kilifanyika, nimerudia tena kusema, ni kama kile kinachofanyika na mama kuku leo anapoatamia mayai yake, na baada ya kuatamia kwa muda, kwa kujinyima chakula, kwa kujinyima wakati mwingine kula jinsi alivyozoea, lakini akaatamia, baada ya muda si mrefu sana, yale mayai yanabadilika. Badala ya kuwa ni mayai matupu, yanakuwa vifaranga. Baada ya vifaranga kunatoka mtetea na majogoo, na baada ya hapo vitu halisi vinaanza kuonekana. Haleluya! Sasa Roho ya Mungu iliatamia Iwepo mianga miwili mikubwa ikatokea, yawepo miti ikatokea, ziwepo maua, maua yakatokea, iwepo ng'ombe zikatokea, na tembo zikatokea, na pundamilia zikatokea. Zilitokea baada ya kuatamiwa na Roho ya Mungu juu ya maji mengi, kwenye formless, kwenye emptiness pamoja na darkness. Hapo Roho alipoatamia, hapo ndipo vilipotokea baadaye. Si kama tunaelewana sawa sawa? Wangapi wananielewa hapa asubuhi ya leo? Kuatamia. Ndugu zangu wapendwa, ndipo Biblia inaposema katika Zaburi ya kwanza, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama barazani pa wenye mzaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, nayo huitafakari mchana na usiku. Yeye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya kijito, jani lake halinyauki, huzaa matunda kwa wakati wake, na kila alitendalo litafanikiwa. Haleluya! Kwanza hapo kuna kutafakari na kumcha Mungu na kumtegemea Jehova, au ningesema kwa lugha nyingine, kujitoa kwa Jehova kuna kusababisha kwanza kuzaa matunda kwa wakati wake. Jani halinyauki, kwa maana nyingine hautafilisika. Sijui kama ninaongea na watu hapa ambao wananielewa. Hautafilisika. Yaani mtu ambaye anafanya kazi pamoja na Jehova, hata kama kuna watesi wanakusubiri ufilisike, Waswahili wanasema sijui ufulie hapa, hatafulia mtu hata mmoja hapa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, maana jani lake halinyauki. Kila siku tutaendelea kuwa na ubichi na greenish in the name of Jesus Christ of Nazareth. Tutaendelea kuwa na ubichi na kijani. Unajua kuna watesi ambao wanaweza wakasubiri, huyu leo anaringa, mwaka huu tutamwangalia na mwaka kesho. Wengine wanasubiri mgombane na mke wako, mgombane na mume wako, sijui wengine wanasubiri watoto wako waharibike. Anasema yale jidaidai walipokuwa watoto, sasa wamemachua, tuone kama hawatapata mimba, tuone kama hawatavuta bangi. Ninasimama hapa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo niseme jani lako halitanyauka na hautafulia, mabaya hatainuka mara ya pili, kwa sababu Jehova yuko pamoja nawe. Wangapi wanasema, mchungaji, ninapokea kwa imani ya kwamba majani sitapukutisha. Anasema ulijidai umetufunika kibiashara mwaka huu, tuone mwaka kesho kama utatuweza. Ndio unaongezeka maradufu kwa jina la Yesu, ndio kiwango kinapanda. Biblia inasema na unazaa matunda kwa wakati wake. Yaani kuzaa matunda kwa wakati ni kwamba kile ambacho ulikitazamia kifanyike kitafanyika kwa wakati. Sijui kama nimeongea na watu ambao wanaweza wakanielewa hata kwa kidogo, ya kwamba yale ambayo ulipanga yafanyike yatafanyika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa wakati na kwa majira utapokea. Pigie Jehova makofi ya shangwe na ya vigelegele. Haleluya! Kwa nini haya yote tunasema? Kwa nini haya yote? Kwa nini tuna confidence ya kuthubutu kusema kila nilitendalo nitafanikiwa? Na kwa nini tunathubutu kusema tu katika roho ya kwamba kila nilifanyalo nitafanikiwa? Lakini kwa nini tunathubutu kusema jani letu halitanyauka? Kwa nini tunathubutu kusema ya kwamba tutazaa matunda kwa wakati? Kwa nini tunathubutu kusema ya kwamba programs ambazo tumezipanga katika Bwana zitafanikiwa? Yes, kwa sababu ya Injili ya Yohana. Yesu amesema, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Kaeni ndani yangu na mimi nikae ndani yenu. Pasipo mimi ninyi hamwezi neno lolote. Akae ndani yangu na mimi ndani yake, lolote mfanyalo na lolote muombalo.
Yesu, yeye aliye Alfa, aliye na Omega, aliye mwanzo, aliye na mwisho, anayetangaza mwisho kabla ya mwanzo. Nisaidie kumpigia Yesu makofi ya shangwe na ya vigelegele. Haleluya! Na hapo ndipo ninapotaka kuanza kuhubiri asubuhi ya leo. Haleluya! Biblia inasema roho ya Mungu ikatamia, ikatamia. Hebu mshike jirani yako mkono tena kwa mara nyingine, mwambie kila ulifanyalo litafanikiwa. Sijui kama amekuelewa sawa sawa. Manake kama angekuelewa ningeona watu ambao wangeweza wakamshangilia Bwana kwa makofi ya vigelegele. Yaani kuna kukwama huku duniani, kuna balaa, kuna mikosi, kuna kisirani, kuna kutupiwa balaa kama balaa la paka, kuna kukoseshwa kibali, kuna mapepo na majini na roho za kichawi zinazochomoa hata nyota za watu. Unabaki kama mtu ambaye umezimishwa, hata mtu akikuangalia hakuoni. Wapo watu ambao wanafanyiwa ibada za mazishi, riziki zao zinafungwa kama riziki ya marehemu. Hakuna kitu ambacho wanafanya kikaenda. Zipo familia zilizofanyiwa ibada za mazishi. Wapo watu walio hai wamefanyiwa ibada za mazishi. Asubuhi ya leo ninasimama tena nikutangazie kama mtumishi wa Bwana ya kwamba kila ulitendalo litafanikiwa. Pokea, pokea, piga makofi ya shangwe. Wengine wanasema mchungaji, hivi unajua jinsi ambavyo nimejitahidi, nimehangaika huku na huku, wakati mwingine ninaenda mambo hayaendi, mbona mimi sioni hilo neno? Ngoja nikuhubirie asubuhi ya leo uweze kuelewa sawa sawa. Haleluya! Kwa nini ninasema kila ulifanyalo litafanikiwa? Isikilize hoja ya msingi. Ni kwa sababu roho ya Mungu iliyoatamia dunia, iliyoatamia mawe ya dhahabu, iliyoatamia pembe za tembo na meno ya tembo, iliyoatamia tanzanite zikatokea, iliyoatamia dhahabu zikatokea, iliyoatamia gesi ya songosongo ikatokea, iliyoatamia vitu vya thamani vikatokea. Roho ya Mungu iko ndani ya Roho yule aliyeatamia vitu vyote vinavyotamaniwa na wanadamu vikatokea, yupo ndani yangu, na kama yuko ndani yangu, chochote nitakachoomba ninapokea kutoka kwa Bwana wa mabwana. Wangapi ambao wanaamini hapa ya kwamba Roho wa Bwana uliyeatamia utaendelea kutimiliza ndani yangu? Piga makofi. Yeye aliyeatamia vikawa yuko ndani yangu. Hebu mshike jirani yako mkono tena, mwambie lolote ulifanyalo litafanikiwa. Haleluya, haleluya. Wangapi wanaamini pamoja nami asubuhi ya leo, wanaosema mchungaji, tunaamini ya kwamba lolote tutafanya? Nataka kuondoa wasiwasi. Wapo watu ambao wana wasiwasi, nifanye au niache? Fulani alipata hasara, fulani alifanya hivi na hivi, fulani mimi inawezekana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na kama kuna kitu cha maana ambacho mjasiriamali tunaongea juu ya uchumi leo ni kujiamini. Confidence. Kile ambacho unapaswa kukifanya, fanya kwa kujiamini. Usiende unaenda kufungua biashara, usiende unaenda kujaribu kazi alafu unasema nitaweza au sitaweza. Inawezekana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wangapi wanasema ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu? Ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Piga high five kwa jirani yako, watatu wanne, watikise, waambie yeye aliyeatamia vikawa yuko ndani yangu. Sema naye, mwambie yeye aliyeatamia vikawa Yuko ndani yako. Hivi kuna watu wanaoamini pamoja nami asubuhi ya leo, ambao wanaamini pamoja nami roho yule aliyeatamia dunia, pakatokea vitu vya thamani vya maana ambavyo leo Wizara ya Madini kwa mfano inamiliki sijui Tanzanite, inamiliki sijui hiki hapa, sijui wanazungumzia mamia kwa maelfu ya vitu vya thamani. Yule aliyeatamia yuko ndani yangu. Na ndiposa ninaposema sasa watu watakuja kukuuliza, mwenzangu, mbona umejenga nyumba ya thamani? Mbona umeweza kufungua makampuni? Sijui mbona unavaa nguo ya thamani? Mwambie yule aliyeatamia vya thamani vikatokea duniani yupo ndani yangu. Sijui kama nina washindi asubuhi ya leo, nina watu ambao wameshinda, wanaosema nitamngoja Bwana wa mabwana, hata kama leo ninalia machozi, ninaatamia. Mpigie Jehova makofi ya shangwe, haleluya. Kuna kipindi cha kuatamia. Hebu mshike jirani yako mwambie kuna kipindi cha kuatamia. Hata kama ni kipindi cha machozi, lakini ninaatamia. Hata kama nina madeni, ninaatamia. Hata kama nina mashaka leo, ninaatamia. Hata kama nimekataliwa, ninaatamia. Hata kama mtaji haujapanda, ninaatamia. Saa inafika, nitatotoa. Wangapi hapa wana imani ya kutotoa? Kama Roho wa Bwana alitotoa, wewe nawe. Ayayaya, mimi sijaona watu ambao ni very enterprise hapa wangeweza wakapiga makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Hey! Piga high five kwa watu wawili, watatu, wanne, watano, waambie ninaatamia mpendwa. Umeona sura yangu imepinda, ninaatamia. Umeniona nimekonda, ninaatamia. Huu mwaka kama umeisha, sijaona matokeo ya huu mwaka, ninaatamia. Kama nafsi yangu haina furaha, ninaatamia. Juu ya ndoa yangu ninaatamia. Juu ya watoto wangu ninaatamia. Juu ya mipango yangu ninaatamia. Ninajua nitatotoa. Ay. Yeye atatenda ndani yangu. Kama mwaka huu kuna mambo ambayo hayakutimilika, yaani kuna vitu ambavyo havikufikia malengo, ninaatamia. Utanikuta nimetotoa vifaranga, na kwa sababu Roho Mtakatifu hakuacha ya visa, hata wewe hakuna visa kwako. Sijui ni watu wangapi ambao wanaamini pamoja nami hapatakuwa na visa. Jambo la msingi ni hili: vitu vyote, njia zote za uchumi, vitu vyote vya kiuchumi lazima vikutii, kwa sababu aliyeviatamia yuko ndani yako. Haleluya! Na ni lazima vitokee, kwa sababu aliyeatamia yupo ndani yako. Amesema njooni kwangu ninyi nyote, tena akasema katika neno lake, akae ndani yangu na mimi ndani yake, huyo huzaa sana. Sijui kuna watu wangapi hapa wanaoweza kumshangilia Jehova kwa matendo yake makuu. Haleluya! Asubuhi ya leo, ndugu zangu wapendwa, nina neno moja tu la msingi sana na la kipekee katika maisha yako. Kwanza kabisa, ninataka asubuhi hii kujitoa kwa upya kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, kubatizwa kwa upya na nguvu ya Roho Mtakatifu, kuwa na upako. Daudi alipakwa mafuta akapakwa mara ya pili, tunasema double anointing. Asubuhi hii, hata kama uko katika ibada hii na haujampokea Yesu, kiukweli akafanyika Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lakini hata kama umempokea Yesu, lakini kuna misbehaviors, kuna tabia zisizotokana wala zisizozaa matunda ya wokovu. Nilikuwa namwombea mtu mmoja ambaye nimeomba naye muda mrefu juzi, alafu akafika mahali akaniambia, mpaka sasa mchungaji, nakunywaga vibia vitatu tu. Nikasema Mungu Tangu nimeanza ibada ya Morning Glory, bado wewe uko huko na umechelewesha muujiza wako. Si tu kwamba unajiandaa kwa mwaka kesho kwa ajili ya kazi ya kipekee, lakini ni wakati wa kujitoa, another commitment. Haleluya! Kwa namna ya pekee unamwambia Bwana, ninajitoa kwako, maana heri mtu yule na kila alitendalo litafanikiwa. Ninaomba watu hawa wachache, najua wako hapa, fika hapa mbele, tunataka kuomba kwa ajili yako, ya kujazwa kwa upya, ya kutakaswa kwa upya, ya kukombolewa kwa upya, ili kila ulifanyalo likapate kufanikiwa. Naomba uinuke kwa miguu yako, inua mikono yako juu, funga macho yako, anza kuomba na Jehova. Oh Jesus. Tunataka sasa tufungue vinywa vyetu na urudie maneno haya pamoja nami, wewe ulioko hapa na wale wengine tulioko kule nyuma. Hebu tutaenda kushirikiana kwa maombi, na baada ya sala hii ya pamoja, nitatamani kila mmoja kuanza kuomba kwa ajili ya mipango na kutabiri juu ya mipango aliyonayo ya kwamba itafanikiwa. Hata kama kuna mahali ambapo ulienda mambo yako hayakufanikiwa na ukalalamika, hebu utapata nafasi ya kuungama, mwambie Bwana unirehemu, maana kusudi lako ni jema katika maisha yangu. Hebu rudia maneno haya pamoja nami kwa sauti ya shangwe, sema: Bwana Yesu, wewe ni Mwokozi wa ulimwengu, uliacha enzi yako mbinguni na mamlaka yako mbinguni, ukaja duniani kunikomboa mimi mwanadamu. Asubuhi ya leo ninasimama mbele zako, ninaomba rehema kabisa. Ninajua nimekutenda dhambi, ninajitoa kwa upya mbele zako, nijazwe tena na nguvu ya Roho wako Mtakatifu. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Tangu leo ninajiweka wakfu, ninajitoa kuwa wako, ee Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ee Bwana, niumbie moyo safi na roho iliyotulia ndani yangu, nipe kusikia furaha na shangwe, na mifupa uliyoiponda ikapate kufurahi. Tangu leo nipe kutafakari mambo ya mbinguni, wewe ukae ndani yangu na mimi nikae ndani yako, nikafanikiwe katika yote ninayoyatenda. Roho ya balaa, mikosi, nuksi, kukata tamaa na kukataliwa, toka katika maisha yangu, toka kwenye maisha yangu, toka katika hisia zangu, toka kwenye mipango yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu endelea kuomba sasa, endelea kuomba pale ulipo. Ng'ang'ana, mwambie Bwana wa mabwana, wewe ni Mungu uliyeatamia vikawa. Ninakusihi mwaka huu, ninakusihi Bwana, vikatokee, macho yangu yakaone. Hata kama umepita kwenye magonjwa, hata kama umepita kwenye misukosuko, yeye aliyeatamia yuko ndani yako. Omba sasa, omba mbele za Bwana, toa unabii juu ya maisha yako. Hebu ombea mipango yako ya muda mfupi, mipango ya muda mrefu, mipango ya mwakani. Hebu pata nafasi ya dakika chache kumweleza Jehova. Omba, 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 inua sauti yako, omba. Jehova Baba, katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila majina, na ndiposa ninapoombea watoto wako hawa ambao wamefika madhabahuni pako, wamejiweka wakfu kwa upya, ndipo ninapoenda kuuliza Roho Mtakatifu.
Wapake mara nyingine tena, wape neema mara tena, wahuishe mara tena, wabariki mara tena, watakase mara tena kwa jina la Yesu Kristo. E Bwana, wahuishe, e Bwana, wainue, e Bwana, wapandishe kiwango kingine cha maisha ya wokovu, maisha ya utakatifu. Neema yako iambatane pamoja nao. E Bwana, ninawaombea watu hawa, ukawashindie vita vya kila namna, ukawainue, ukawafanye kuwa watoto wako. Pokea na nguvu ya Roho Mtakatifu. Double anointing, double anointing, double anointing, double anointing. Kwa jina la Yesu, upako maradufu, upako maradufu, upako, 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 upako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaomba uwakubali, uwainue Bwana, uende pamoja nao. Ndipo ninapoliombea kanisa asubuhi ya leo, watu wote ambao wamefika nyumbani mwako, oh Bwana, mabibi kwa mabwana, watoto kwa wazee, husika na maisha yao. Baba, ninaomba uwatakase, uwakubali. Ninaiombea mipango yao ya muda mfupi na ya muda mrefu, onekana katika njia zao, e Bwana, ili kila walitendalo litafanikiwa. E Bwana, mami kazi zao zikazae matunda kwa wakati. Hakutakuwa na kazi ya hasara, hakutakuwa na kazi ya kupoteza. Baba, kila walitendalo wakafanikiwa asubuhi tena, wabariki wanapoondoka hapa, funika njia zao kwa jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila majina. Wanaoamini, hebu inua mikono yako, pigia Jehova.